Asante sana rafiki wa Kijumbe Brand TV. Unaweza ukasubscribe chaneli yetu ya Kijumbe Brand TV kwa kubonyeza alama ya kengele hapo chini ili uwe ukipata notification za mikasa na simulizi episodi zote tunazokuwa tunazokuwekea hapa, basi wewe utakuwa unapata kupitia simu yako. Lakini usisahau kucomment na kushare kwenye magrupu kwa watu ambao wangetamani kufuatilia mkasa episode hadi episode nyingine. Hii ni Kijumbe Brand TV. Subscribe, lakini pia share na kucomment.
Karibu sana rafiki, siku ya leo ni siku nzuri kabisa ambayo tunapata nafasi ya kuendelea na safari ya ndugu yetu anaitwa Hassan. Ndio, anaitwa Hassan, nasi tumeanza naye na mkasa wake, tunazidi kuendelea mbele huku tukiendelea kupata darasa na kujifunza zaidi ile ambayo Hassani amekubali kutueleza. Kwanza kabisa tunakushukuru ndugu yetu Hassani kwa kutuamini na kutuona sisi 87.5 Kila FM, na baada ya kunitafuta mimi Kijumbe Brand ukaamini kabisa hapa ni sehemu sahihi ya kuweza kushare nasi yale maisha yako ambayo umeyapitia, na ukaamini pia kuna Watanzania watapata darasa, watajifunza kitu kupitia yale maisha yako ambayo umeyapitia. Lakini pia cha pili, tunakushukuru kwa kuweza kutupatia picha yako ili tuweze kuonyesha namna ambavyo mmefanana wewe na ndugu yako. Hii yote ni kuonyesha tu uthibitisho ili watu waendelee kujifunza kupitia wewe. Ndiyo, na sisi tunajifunza vizuri kabisa. Lakini kabla tujaendelea leo yale ambayo tunapaswa kuyajua kwa siku ya leo, mimi nikukumbushe tupo na Kilimanjaro Light, bia pendwa kabisa, bia nzuri ambayo unaweza kuipata popote pale ulipo sasa hivi. Hii Kili Light ni bia nzuri, ni bia mpya, ni bia ambayo inakufanya unywe na uione raha ya kunywa bia hii. Na uzuri zaidi ni kwamba bia hii ina muonekano mzuri katika chupa ambayo inaonyesha bia yako ilivyo, lakini pia inakuhamasisha bata liendelee popote pale ulipo. Basi kamata Kili Light, na tunakuambia ni bia ambayo haishibishi ovyo, ni bia ambayo haina sukari, ni bia ambayo pia unakunywa kistaarabu, unakunywa kitaalamu. Ndiyo, kamata Kili Light. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Karibu sana tuweze kupata mwendelezo baada ya siku ya jana kukwamia pale ambapo Hassan alituambia mama yake amekwisha jua tayari, ashajua ukweli kwa yule mtu anayemsaidia ni ndugu yake, ni mtoto wa yule baba. Na baada ya kujua ukweli, mama yake Hassan anasema kuwa sitaki kabisa mazoea na huyo baba kwa sababu ameniumiza. Na akasema kwamba ndiyo ni baba yako, lakini amenitendea mabaya sana. Jana Hassan akatupa mkasa wa mama yake, namna ambavyo hata yeye amepatikana kwamba baba yule alimtendea unyama, alimtendea ukatili. Na baada ya hapo basi akamwambia mwanangu Hassan. Hassan anatuambia mama akaniambia nisijisikie vibaya, na mama akaniambia sababu ya kunificha kwa muda wote kwamba aliona angeniambia mapema labda ningejiona mimi ni mtoto wa bahati mbaya. Ndiyo, labda ningejiona mimi ni mtoto ambaye nimekuja kwa bahati mbaya, na hiyo ni kitu kibaya sana, kingeweza kunivuruga kwenye masomo. Mama anasema, lakini leo nimekueleza ukweli. Leo Hassan anatuambia maisha haya ni maisha mabaya sana. Ni maisha mabaya kwa sababu hakuna kitu kinachoumiza moyo kama kufahamu ukweli. Ndiyo, ukamjua baba yako ni fulani na baba yako ametenda tendo fulani baya, lakini pamoja nayo haonyeshi kujuta, haonyeshi kurudi nyuma. Yaani sisi tupo kama vile, yani hatupo kabisa kwenye fahamu yake. Hiyo ndio maana halisi. Lakini katika yote mama amesema atapambana na mimi, anazidi kunipambania na kunitazamia. Hapa mimi nipo nikiwa nafanya maandalizi ya kwenda chuo. Ndiyo, namshukuru sana Mungu kwa kupata nafasi mimi ya kufanya vizuri na kwenda chuo. Sasa nipo katika maandalizi haya. Mama anasema yeye ananipambania. Lakini mama akaniambia kitu kimoja, nisije nikaruhusu mawasiliano tena na yule kijana, kwa sababu hataki kabisa kupokea msaada wowote wa mtu yoyote yeyote yule. Yeye amepambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Palipobakia anaweza kupamaliza. Siku zikasogea, mimi nikiwa na mama yangu, mama akiwa na mimi. Kila kitu mama amekuwa akiniuliza kuna kitu gani unachokihitaji, hata kwa kudunduliza kidogo kidogo nikupatie. Sitaki kabisa mawasiliano na wale watu. Lakini siku zimesogea. Kama unavyojua sisi bwana ni watoto. Katika yote, pamoja na kwamba mama hataki nikiwasiliana na yule ndugu yangu, lakini ndugu yangu amekuwa ni mtu ambaye wa kunifuatilia sana, kutaka kujua habari zangu. Hata baada ile siku pale, nakumbuka alinitafuta tena huyu ndugu yangu yule kijana, akaniambia mama yako aliongea na mimi kwa hasira sana, lakini mimi ni ndugu yako. Nakumbuka akaniambia, unajua Hasani, sisi ni watoto. Sisi ni watoto. Hatupaswi kubeba mapungufu ya wazazi wetu na sisi pia tuchukiane. Kizuri zaidi sisi ni damu moja. Lakini mama yako sijui kwa nini hataki kabisa. Hataki kuniona. Na mimi ninavyokuja sio kwamba ni baba ananipa hivi vitu nikuletee. Hivi vitu navileta kutoka kwenye moyo wangu. Yaani ni kutoka kwenye moyo wangu, ninaguswa. Yaani ninaguswa kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Tangu siku uliponiambia wewe ni ndugu yangu, na mimi nikathibitisha kweli wewe ni ndugu yangu. Kwa hiyo napokuletea hivi vitu haimaanishi kwamba ni baba ananipa. Sijui kwa nini mama yako amenichukia. Nikamwambia mtu, nikamwambia unajua mama amekuchukia kwa sababu anajua wewe ni mtoto wa huyu baba. Na huyu baba kuna vitu ambavyo yeye alimfanyia vibaya. Huyu ndugu yangu akasema ni vitu gani ambavyo wewe unavijua mimi sivijui? Nikamwambia huyu ndugu yangu, nikamwambia unajua ndio maana ulivyozungumza wazazi wao wana yao, sisi tufanye ya kwetu. Ukweli ni kwamba mama ni mvumilivu sana. Maisha ambayo tumeishi sisi ni magumu sana. Ndio maana mama anaona ni bora tu tuendelee kwa sababu tushazoea kuishi maisha yetu. Hataki support, hataki msaada wala vurugu za mtu yoyote tena. Ndugu yangu akaniambia sawa, lakini mimi Hasani sitakuacha, nitazidi kuwa nyuma yako kukusapoti kwa sababu wewe ni ndugu yangu. Leo nimekuja, ninacho kitu kidogo nataka nikupe kwa sababu najua uko kwenye maandalizi ya kuanza chuo. Kwa hiyo naamini kabisa mimi ni sababu, nataka nifanyike sababu bado ya kukusapoti. Nikamwambia nashukuru. Akaniambia kushukuru tu haitoshi, pokea hizi pesa. Mtu huyu alinipa pesa. Tena mama alikataa nisipokee chochote kwa huyu mtu, lakini mimi ilinibidi nipokee kwa sababu nikijaribu kuangalia mimi na huyu mwenzangu hatuna tofauti yoyote. Ni mtu ambaye tunazungumza vizuri sana, ni mtu mstaarabu. Mimi nikapokea hizi fedha nikasema nitanyamaza kimya. Nikamwambia na wewe vipi kuhusu mama yako? Kama umemweleza baba na kaka wakanikataa, mama yako anasemaje? Mtu huyu akaniambia mama pia nilimueleza, huwezi amini. Mama akasemaje mama yako? Huyu kijana akasema mama yake aliona mimi ninamdanganya kwa sababu watu wanaotokea na kusema huyu ni baba yetu ni wako wengi sana. Kila mtu anasema huyu ni baba yake, ni baba yake. Kwa hiyo mama hajaitilia sana maanani. Labda ningemuonyesha picha ya mama yako, mama yangu, ndo angeweza kuamini kitu ama kujua kitu. Lakini nilivyomueleza tu hivi kwa mdomo kawaida, nikamwambia kwani wewe umemuelezaje? Kijana huyo akasema nimemuelezea tu vizuri sana, lakini mama hata hajaamini. Mama kwanza ameona kama vile ni utani, amechukulia tu simple tu, yuko busy na mambo yake. Nikamwambia sawa. Nikamwambia vipi kuhusu baba? Mtu huyo akaniambia sio kwamba nimekaa kimya, nazidi kupambana.
Nazidi kuwaumiza kila siku na waeleza habari zako, hata kama hawataki kuzisikia, lakini huwa nawaeleza tu habari zako. Nikamwambia sawa, lakini sio kwamba hata nataka sana ukaribu na huyo baba. Rafiki yangu huyu ndugu yangu akaniambia usiseme hivyo, huyu ni baba yako tu. Nikwambie kitu Hasani, unachotakiwa kufanya sasa hivi ni kusamehe na kuachana naye. Wewe endelea na maisha yako, lakini usiweke chuki dhidi yake. Ndio, usiweke chuki dhidi yake. Kila binadamu ana mapungufu yake. Wewe ona tu ni kitu kimetokea, endelea na mambo yako. Basi mimi namshukuru Mungu kweli, kafika siku ambayo naripoti chuo, kwa sababu tupo hapa Dar es Salaam na chuo kipo hapa. Kwa hiyo mimi nikapata nafasi ya kujiunga na hiki chuo cha hapa Dar es Salaam, na huku mimi nikiwa napopata nafasi namsapoti mama, namsaidia mama yangu. Bado shughuli yake ni hii ya kukaanga samaki, ndiyo. Na kupitia biashara hii basi kidogo kidogo kinanisaidia kwa vitu vichache, lakini chuo pia huku tulizidi, nilipopata nafasi ya kuingia chuo nikazidi kuingia katika masomo yangu. Kuna kipindi nafika tunapata mkopo, ndio. Kwa hiyo maisha kwangu yalianza kuwa sio magumu tena kama mwanzo, yani kuna unafuu na uona kwenye maisha tofauti na mwanzo. Na mama simsumbui sana, nikichanganya na pesa ambazo huyu ndugu yangu amekuwa akinipa, maisha yanaendelea. Na si mara moja. Huyu ndugu yangu amekuwa akinipa fedha mara kwa mara pasipo kumwambia mama chochote. Na mimi nimeona sifanyi vibaya, kwa sababu nitakapomwambia mama nitamtibua kabisa. Kwa kuwa tu nimeshaujua ukweli, kile ambacho baba yangu alikitenda kwa mama, kile ambacho kinacholeta simanzi kwa mama. Kwa hiyo sitaki kuweka ukaribu wa mimi na baba, ila nimeweka ukaribu na huyu ndugu yangu kwa sababu tangu mwanzo alinipokea vizuri. Maisha yakaendelea zaidi, mimi nikiwa nipo na mama yangu anazidi kunisapoti. Ndiyo, lakini pia ndugu yangu hakuwahi kuniacha hata hatua moja. Akaniambia, mpaka kuna siku nikamwambia, kwa nini unanisapoti hivi? Yaani unanisaidia hivi kiasi cha kwamba mpaka naona kweli sitendi haki, mama yangu hataki kukuona kabisa, lakini umekuwa mstari wa mbele kunisaidia. Lakini mtu huyo akaniambia, Hasani, hujui tu damu ni nzito kuliko maji. Si kwamba kuna mtu ananisukuma nikusaidie, lakini najikuta tu kuna kitu kinachemka kwenye moyo wangu, yaani kuna kitu kinanisukuma nizidi kukusaidia, kwa sababu unajua Hasani, tunachokipata sisi ukipati wewe. Na ni haki yako pia, kwa sababu wewe ni damu yetu. Ndiyo, wewe ni damu yetu, ni haki yako kupata vile ambavyo sisi tunapata, lakini huwezi kuvipata kwa sababu kuna umbali uliopo kati yetu na wewe. Tazama maisha tunayoishi sisi, wewe huishi hayo. Ingawa sasa hivi umeshakuwa ni kijana mkubwa, uko chuo, unafanya mambo yako, lakini kuna vitu ambavyo unapaswa na wewe pia uvipate. Sasa mimi nitakuwa sababu, nitakuwa chanzo cha kukupatia hivyo vitu. Niko radhi nipige pasu kwa pasu katika yale matumizi nayopewa mimi nikupatie. Ndiyo, wala usijisikie vibaya, yani usijisikie vibaya kabisa. Wewe zidi kusoma, zidi kupambana. Kwa hizi nyakati nakumbuka huyu ndugu yangu akaniambia yeye tayari ameshamaliza, na yeye kwao, unajua tena watoto hawa wana mambo mengi, wanasimamia miradi ya baba yao. Kwa hiyo yeye hana haja ya kuenda kutafuta kazi. Zaidi sana ananiambia mimi tu nipambane, na nitakapofanya vizuri katika masomo yangu pia, basi nitakapohitimu, basi yeye amesema atanijaribu kunipa connection ya kupata kazi. Ndiyo. Kwa hiyo mimi nasoma nikiwa na matumaini kabisa kuna siku na mimi pia nitatoka katika hali ya umaskini. Nakumbuka wakati naendelea na masomo yangu, kuna siku nikiwa nipo chuo, nimetoka tu hapa hivi kwa ajili ya kwenda kupata chochote kitu.
Vibaya sana. Hii siku nilikuwa najisikia vibaya sana. Kujisikia vibaya kwa maana ya kwamba moyo wangu hauna amani kabisa. Sasa nikasema kuna nini? Yaani unajua kuna namna mtu unaweza ukajihisi, yani uko siku ambavyo unahisi moyo wako kama vile unalipuka. Moyo wako kama vile unachemka. Moyo wako kama vile unahisi kama kuna kitu kibaya kinakukuta. Kuna hiyo hali ambayo kila binadamu yuko nayo. Yaani unahisi kabisa kuna kitu siko sawa. Haumwi, yani haujisikii kama kuna sehemu unaumwa, lakini mimi hii siku nipo vibaya sana na hali imechange ghafla. Nilikuwa natoka darasani nikajisikia vibaya sana, sina amani kabisa. Lakini kuna kitu nikahisi, nikasema wache niende nyumbani. Niende nyumbani mara moja kwa sababu sio mbali. Mimi nikafunga safari kuelekea nyumbani. Sisi mama yangu anapokaa ni chumba kimoja, lakini mimi nipo hapa nilipoombewa na mama yangu. Kuna sehemu mama ameniombea hifadhi. Basi mimi nikafika katika huu mtaa wetu mpaka nyumbani. Nilipofika nyumbani nilikuta mlango ule chumba cha mama kimefungwa. Na si kawaida yake mama yangu mimi anapika samaki, anakaanga samaki hapa nje. Kwa hiyo nilikuta tu vile vyombo vyake vya samaki vipo hapa, lakini mlango umefungwa. Nilipotazama upande wa pili pale ambapo tulipokuwa tukiishi, ile nyumba nilipoombewa nikae, basi mimi nikafika hapa nikazungumza nao, akaniambia mama yako ameanguka. Kashtuka, ameanguka. Wakaniambia ndio, amekimbizwa hospitalini. Kwa hiyo unaweza ukaenda sasa hivi, kama sio kwamba utawakuta hospitali watu, basi mnaweza mkapishana. Nikamwambia ni muda gani umepita? Hao watu wakaniambia hata sio muda mrefu sana. Wewe nenda na hii njia, utawakuta hospitalini. Ndio. Mimi nikashtuka, ninaenda, lakini moyo wangu yani nina wasiwasi, nina wasiwasi sana. Nikafika mpaka hospitali. Nilipofika kweli nilikuta yule rafiki yangu ambaye nimekuwa nikiishi naye hapa pamoja na watu wachache wamemleta mama hospitali. Kweli kabisa mama yangu niliambiwa ameanguka. Mimi nafika pale mama bado hajapata fahamu. Nikawaambia ni nini shida? Wakasema sisi wenyewe tumeshtuka, maana ameanguka, tukashtuka, tukambeba kwa haraka sana, tumemleta hapa. Mimi nikasema ngoja tusubiri, nao wakaniambia tusubiri tu tuweze kuwasikiliza madaktari. Moyo wangu unakimbia mbio sana, nakosa amani. Baada ya muda kupita, kweli madaktari wakatupa taarifa kwamba mama ameanguka ndio, lakini mama ana shida ya damu, yani damu inapungua. Kwa hiyo amepungukiwa damu, yani alisikia kizunguzungu akaanguka, kwa hiyo shida yake kubwa ni damu. Nikamwambia hili tatizo mama yangu hajawahi kuwa nalo, kuna kitu gani ambacho kimepelekea mpaka mama akawa na hii shida? Mimi nikawa nazungumza na daktari, nikamwambia mimi shida alionayo mama yangu najua ni kifua. Kifua kwa sababu ya kukaanga zile samaki kwa muda mrefu. Hali hii imekuwa ikimsumbua kwa sababu hapati wanasema maziwa na nini, lakini hii ya damu tena, mbona kama sijawahi kumuona mama akipata hili tatizo, hii shida. Daktari akasema tunazidi kumfanyia vipimo na tunazidi kumwangalia. Sasa basi hapa kuna vitu ambavyo vinahitajika. Kwanza kabisa hawa wamemleta mama katika hospitali hii ambayo ni ya private. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwa muda mama ambao ashafika, kwa mahitaji ama kwa huduma ambayo amepewa, kuna vitu ambavyo vinahitajika. Mimi nikazidi kuchanganyikiwa. Pesa mimi sina, pesa sina. Ukweli niseme, mimi nilichanganyikiwa sana. Nikakumbuka, nikasema walau ningepata kuwasiliana na yule ndugu yangu angeweza kunisapoti kitu, asingeniacha hivi. Kweli kabisa ilinibidi niende kukopa kwa watu nao wafahamu.
Nikaleta hapa hospitali kidogo sana, na sio wote walionipa kwa sababu hali ni ngumu. Kwa nilivyoleta hapa hospitali, mama akashughulikiwa. Baada ya mama kushughulikiwa, daktari akasema mama yako pia ana uvimbe ambayo inabidi afanyiwe upasuaji kwa haraka sana, kuna shida imetokea. Mimi nikasema mbona matatizo yanazidi kuongezeka? Alafu ni matatizo ambayo ni tofauti na kile ambacho najua mama kinamsumbua. Nikamwambia daktari, naweza nikamuona mama? Daktari akasema hali ni mbaya, sasa wewe cha kufanya, hebu shughulikia kwanza hayo ambayo tunakuambia. Nilichanganyikiwa sana hii siku, nilikosa amani kabisa, lakini moyo unaenda mbio. Kila kitu kinachotajwa hapa, kila aina ya huduma inayotajwa hapa inahitajika pesa, pesa, na nimeambiwa ni kwa haraka zaidi. Basi mimi nikamfuata yule rafiki yangu ambaye ndo alinikutanishaga na hawa ndugu zangu, yeye ana mazoea nao. Nikamwambia kama una uwezo kumpigia simu, naomba umpigie simu yule ndugu yangu, umwambie natamani kuonana naye, nionane naye hata mchana huu, nionane naye kwa haraka sana. Basi yule rafiki yangu akampigia simu kweli, akaniambia hii haraka hii inaonekana sio kwema, Hasani upo wapi? Nikamwambia nipo hapa. Nipo hapa. Uko wapi? Nikamwambia nipo hapa kwa huyu alikupigia simu, kwa huyu rafiki yangu, njoo hapa. Huyu ndugu yangu akaja na gari haraka sana. Alipofika nikamueleza, nikamwambia mama hali yake ni mbaya sana. Nakumbuka ndugu yangu akaniambia mimi nitakusaidia. Nitakusaidia. Inahitajika kiasi gani? Akamwambia inahitajika pesa nyingi sana, sijui nitafanya nini. Huyu ndugu yangu akaniambia usijali. Sasa nipe dakika chache tu niende nyumbani nikachukue pesa, alafu hospitali hiyo tukutane. Kwa hiyo mimi nikatangulia hospitali na kweli muda ukasogea kidogo tu, huyu ndugu yangu akaja. Kwanza kabisa alinipatia kiasi cha shilingi 2,800,000. Na hapo hospitalini kilikuwa kinahitajika kiasi cha shilingi 1,000,000. Kwa sababu kwa muda ambao mama atakuwepo hapa kwa matibabu, kwa hali ya mama alionayo, hali ni mbaya sana ya mama, hali ni mbaya kweli. Akaniambia hii itakusaidia. Chochote ambacho madaktari watakihitaji huo unatoa pesa hapa. Hizi fedha uwe nazo, huo ukipunguza pesa hapa, wala usijali. Nikamwambia umetoa wapi fedha nyingi hizi zote hivi? Akaniambia Hasani, wewe usijali. Yaani usijali kabisa. Mimi tunafanya mambo mengi sana. Kwa hiyo hizi fedha mimi kurudi katika hali ya kawaida zitarudi mara moja. Tena inawezekana hata jioni ya leo hizi fedha zikarudi pale nilipozitoa. Wala usijali kabisa. Tunachotaka ni mama apone. Hicho kwanza. Tunza hizi fedha kwa ajili ya matibabu na nyingine zitakusaidia. Nikamshukuru kweli huyu mtu. Kweli kwa kipindi ambacho mama alikuwepo hapa hospitali. Hii ni hospitali kubwa sana kwa hapa Dar es Salaam. Ni hospitali ambayo kiukweli hapa ina gharama kubwa, lakini ni uhakika kabisa, ni uhakika. Mama yangu kwa siku zilizopita, mama akaamka. Mama yangu akawa mzima. Mama akapona. Nilifurahi sana. Lakini kupona kwa mama pia kulileta maswali mengi sana. Baada ya mama kuruhusiwa kwenda nyumbani na hali yake ikaanza kuimarika, mama kuna siku akaniambia, fedha za matibabu katika hospitali ile kubwa wewe ulizitoa wapi? Mimi nikamwambia mama, kiukweli panapotokea tatizo, mama, mimi ni mtoto wa kiume, nilipambana sana, nilikopa kwa watu mbalimbali, lakini pia kuna ambao walinisapoti. Marafiki zangu waliunda grupu la kunichangia, ndio maana mama ukaona nimekuhudumia kwa staili hiyo. Mama akaniambia usije ukasema umezichukua kwa mtu nilikukataza usichukue fedha kwake. Nikamwambia mama, hamna kitu kama hicho, niamini mimi mtoto wako. Hizi fedha mimi watu marafiki zangu wamenifanyia mchango wakanichangia, Ndio maana zikatimia hicho kiwango. Mama akasema mbona kwa haraka sana? Nikamwambia mtu anapokuwa kwenye matatizo, matatizo yapigagi hodi wala hatoi taarifa, na ndivyo ambavyo mimi niliwaomba watu wanisaidie, wanisapoti. Mama akaelewa. Lakini niseme ukweli, fedha hizi ni huyu ndugu yangu alinipatia. Ukweli niseme zilinisaidia sana. Hata baada ya mama kuruhusiwa, zilinisaidia kwa ajili ya mama kuendelea kukaa nyumbani kwanza, kwa ajili ya kuendelea kujisikilizia, kwa sababu hali ya mama na kurudi kwenye kukaanga samaki ni uongo. Ilibidi mama akae kwanza na fedha hizi ziendelee kumhudumia na mimi pia ziendelee kunihudumia pia. Huku siku zikasogea, na namshukuru Mungu. Siku zikasogea na mimi nikaendelea na masomo yangu mpaka nikahitimu katika kozi niliyokuwa nikichukua. Lakini niseme taaluma ambayo mimi nilikuwa naisomea pia, sehemu ambazo nilikuwa naenda kufanya field, nilikuwa nafanya kwa nguvu zaidi, nilikuwa nafanya kwa usahihi zaidi, ili siku nitakapokuja kutafuta ajira basi kwangu iwe ni rahisi zaidi. Kwa hiyo sehemu zote ambazo nimepita kwa ajili ya kufanya field, niseme ukweli kabisa, nilitenda haki. Na baada ya kumaliza chuo, masomo yangu haya kwa hii taaluma yangu mimi nikawa nimehitimu vizuri kabisa kabisa. Sasa nipo nasubiri kwa ajili ya kutafuta ama kutafuta ajira kwa namna moja ama nyingine, au hata sehemu ya kujishikia, kwa sababu nimejaribu kupambana kutafuta ajira sehemu za hapa na pale, lakini hali ni ngumu, kazi hakuna, na mimi nimeshahitimu taaluma yangu katika hiki chuo ambacho nilikuwa nasoma. Haya anatueleza kijana anaitwa Hasani katika safari ya maisha yake. Hasani anasema safari ya maisha ni ndefu sana, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna misukosuko mingi, lakini katika yote tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu huwa huwaleta watu katika majira tusiyozani, katika nyakati tunazohisi tumekata tamaa, Mungu anakuletea watu ambao wanaweza kuwa baraka katika maisha yako. Ingawa watu hawa yawezekana namna ambavyo wamekaribia katika maisha yako, wanawezekana wamekaribia kwenye maisha yako kwa mfumo tofauti kabisa, katika mfumo ambao unawezekana kwa kuumiza nafsi yako, kwa kujeruhi, lakini mwisho wa siku watu hawa huwa hufanyika baraka katika maisha yako. Ndiyo, nasema hivi kwa sababu ninaamini na ninachokizungumza. Hasani anasema huyu ndugu yangu alizidi kuwa baraka katika maisha yangu. Hii ni familia ambayo imenikataa, wote wamenikataa. Baba yangu alinikataa, kaka amenikataa. Sasa huyu ni ndugu, yeye amenikubali peke yake na anafanya haya kwa siri kubwa. Anafanya haya kwa siri kubwa kunisaidia. Kama ni pesa amekuwa akinipatia, mavazi amekuwa akinipatia. Yaani najaribu kuweka usawa kati yao na mimi, kwa sababu wote ni watoto wa baba mmoja. Hataki kuendelea kuweka matabaka. Pamoja na kwamba mama yangu alimfukuza, hataki kumuona, lakini mtu huyu amesema ataendelea kuwa na mimi moja kwa moja, bega kwa bega, hata kwa siri. Ndiyo. Nilipohitimu akaniambia, sasa ajira najua ni ngumu sana Hasani, lakini mimi nitakuunganisha sehemu. Hata kama ni sehemu ambayo itakuwa unapata mshahara mdogo, lakini utajishikia hapo kwanza, alafu tuangalie ni nini cha kufanya. Kweli haukupita muda mrefu sana tangu nilivyotafuta kazi kwa muda mrefu nikakosa. Nilipomshirikisha huyu ndugu yangu, haukupita muda mrefu kweli akaniweka sehemu, akaniunganishia kazi sehemu, nikapata nafasi. Ndiyo, nikapata nafasi, ingawa nilikuwa napata kiasi kidogo sana, lakini ukweli ni kwamba hata hichi kidogo mimi kilikuwa kinanisaidia, kilikuwa kinanipa nguvu pia mimi pamoja na mama yangu. Mama alianza kutabasamu tena, akaanza kusema, mwanangu, hii ni ile furaha ambayo mimi nilikuwa nikisubiri kwa muda mrefu. Mama alianza kufurahi. Nikamwambia mama, na bado nitapambana Hapa nipo kwa muda mfupi sana. Mungu atakaponipa riziki nyingine tena, mama utafurahi, utafurahi sana. Mama akasema, najivunia kuwa na wewe mwanangu, najivunia wewe sana, kwa sababu napokuona namkumbuka marehemu mama yangu. Unajua kipindi kile ambacho nilipewa ujauzito wako, nilipoenda kijijini, mwanangu, niseme ukweli, mama yangu ambaye ni bibi yako marehemu mama yangu alikuwa akinitia moyo, akaniambia kwa kukoroga uji wa chumvi, kwa kuishi maisha haya haya, lakini mwanangu, nitakusaidia mpaka utajifungua salama, na baada ya hapo huyu mjukuu tutamsaidia. Mama yangu alikuwa anakupenda kweli bibi yako, na ndiyo maana kwa nyakati zile ambazo ulikuwa unataka uje mjini na mimi nikawa nakwambia huwezi kuondoka ukamwacha bibi yako, maana tangu kipindi cha ujauzito alikuwa anakutazamia sana, alikuwa anakutetea sana, na kipindi hiki ni huku kijijini, maisha ni magumu sana. Kwa hiyo ninapokuona najisikia furaha na faraja sana. Haya ni maneno ambayo mama amekuwa akinieleza mimi. Haya anatueleza kijana anaitwa Hassani katika safari ya maisha yake. Kwa leo rafiki yangu, naomba nikwamie hapa. Kesho tuje kupata mwendelezo zaidi wa safari ya ndugu yetu anaitwa Hassan. Ni safari ambayo ametoka mbali kwa wale ambao mmeanza kufuatilia mkasa tangu sehemu ya kwanza na mpaka tulipofika leo na tunapoendelea mbele zaidi, utakuja kupata darasa kubwa. Huu ni mkasa mzuri kweli kweli. Endelea kuusikiliza kwa utaratibu.